Ya mwisho kutokea tukio la moto wa gesi asili 2017 Buguruni pale, wenzetu mamlaka ya maji walikuwa wanatumia excavator kuchimba mifereji. Kuna mtu ambaye alikuwa anatumia ile excavator hakutambua pale chini kuna bomba la gesi. Ili uweze kulipata bomba la gesi, kuna layer ambayo inayoelezea kwamba sehemu fulani kuna kitu fulani. Kwa hiyo mtu akachimba, kagonga ile layer, hakutambua, kaona kama kopa kopa, kaendelea kuchimba, kagonga lile bomba kidogo, pap, likavujisha gesi. Alivyoona kama kuna kitu kinavuja pale, akasogeza kile excavator ikakaa mbali. Baadaye kama majira saa 10 kuelekea saa 11 pale opposite na Bakhresa, nikakutana na kina mama kama 9 hivi ndio wale walioathirika. Ukiangalia kwenye YouTube utaiona mpaka leo. Ukiandika tu moto wa gesi utaiona Buguruni utaikuta. Kwa hiyo wale ndio waliowasha moto. Maana umetoka huku gesi imesambaa imevuja hadi kama ng'ambo kama kule. Wale kule wanachoma viazi nini, pale ndio walipodaka. Bup, watu kama 9 walibabuka, angaja kufa mtu. Wote walikuwa kama vimishikake, yani nguo zote zimeisha. Moto ndio ulivyotoka pale ukaja kuhamia pale kwenye kiini. Kwa wanawaka. Kwa hiyo ni moto gesi asili. Lakini gesi ambayo sio asili ndio ile tunayotumia nyumbani. Imechakatwa, imefungashiwa kwenye fungashio maalum kama hivi. Kwenye matumizi ya gesi yanaanza tu pale unapoanza kununua. Umeenda kununua dukani. Unapofika nao nyumbani kuna muda pale inatakiwa ukae nao. Unakaa kwa muda gani?
Sisi tunafungaga muda huo huo.
Muda ule ule unaunganisha. Kiutaalamu inatakiwa ukae ndani ya nusu saa mpaka dakika 45.
Dakika kwa sababu
Nusu saa, kwa sababu gesi wewe ulivyoibeba ulikuwa umelaza hivi. Gesi haitakiwi kulazwa hivi ikiwa imebeba. Ndio maana unakuta kwenye magari maalum imesimama. Mtikisiko, gesi inakuwa kwenye mtembeo. Ni sawa sawa umeenda dukani umenunua soda yako umeitikisa, unavyokuja kufungua kinachotokea nini?
inamwagika.
Ndio mfumo wa gesi. Ndio maana tunakwambia ukifika nyumbani itulize. Ukishaituliza inatulia, ndipo unaanza kuunganisha na regulator yako au bana yako kwa ajili ya matumizi. Inakuwa tayari ule mtembeo unakuwa tayari ushatulia. Lakini ukiunganisha kwa muda ule ule, pale juu kwenye mdomo wa chupa ya gesi kunakuwa na valve za mipira, ndio ambazo zinazosababisha nini? Kushika ile bana. Ukifosi utaenda kusababisha zile valve ziweze kukatika kwa haraka. Utakuta gesi inaanza kuvuja pembeni. Kwa hiyo sio salama. Lakini vile vile tunakushauri ukishaunganisha unaweza kuchukua maji yenye povupovu hata ambayo haina povupovu, unaenda kumwagizia mle pembeni. Sawa? Pembezoni kwa mtungi na bana yako. Ukishamwagilizia ukiona maji yale yanachemka, ujue gesi haijabana au bana yako haijabana pale au regulator yako haijakaza. Sio vizuri kwa ajili ya matumizi. Sawa? Lakini vile vile
Samahani, naomba urudie hapo uliposema.
na hapo umeona huu mtungi, tunaashumu mtu mtungi wa gesi, sawa? Ukishaunganisha chukua tu maji hata kwenye kikombe mwagia hapa juu. Pap. Ukimwagia ukiona hapa maji humu kati ya mtungi wako wa gesi na ile bana hapa. Ukiona yanachemka ujue hapa hapajakaza.
Inavuja.
Sio salama kwa matumizi. Inatakiwa pakazwe.
Yaani maana yake hapo gesi inatoka.
Gesi inatoka, inavuja.
Ndio
Sawa? Kwa hiyo inatakiwa nini? Ikazwe.
Na
Sisi tunaikazaje hapo? Mzee tumeuliza hapo naikazaje hapo sasa? Sasa kama alikufungia fundi, basi mwite yule fundi aje kufungia tena vizuri. Mwambie bwana gesi inavuja. Wewe usiwashe pale tena. Sawa? Lakini vile vile tunakushauri mtungi wa gesi ukae nje. Upitishe mrija mpaka ndani.
wanapita watu wanachukua.
Sawa? Kama umetengeneza nyumba yako imetengenezwa grili, umeweka grili madirisha na ule mtungi unaweza kutengenezea grili kule nje. Sawa? Lakini wengine wanaenda mbali, wanachimba tu kikalo pap pale chini, kinasakafiwa vizuri, mtungi wake unaingia pale. Mrija unaingia, unapandisha mpaka kwenye dirisha karibu na jiko lake. Pale juu kwenye dirisha lake kunakuwa na koki kwa nje, koki ya kuwashia na kuzima.
Wanakuja kwenye jiko. Wakati wa kuanza kutumia, cha kwanza unaenda kuwasha ile kwenye koki ile kwenye dirisha pap, unaruhusu gesi iweze kutoka ifike kwenye jiko, ndipo unakuja kuwasha jiko lako na kuzima. Vile vile inatakiwa uanze pale kwenye ile koki ya nje kabla huku jiko halijazima. Unaenda pale kwenye koki ile ya nje pale dirishani pap, unafunga, ndio unakuja kuzima jiko lako. Hayo ndo matumizi sahihi. Kama umeweka ndani, cha kwanza vile vile mtungi wako ukae mbali kidogo, nunua mrija ambao ni mita 2, mita 3, sio kile cha mita 1. Na mtungi wa gesi sio ukae chini ya meza, kwa sababu iko hivi, jiko likilipuka pale juu, cha kwanza kabisa ni kufunga valve ya mtungi. Sasa kama jiko liko juu au mtungi uko juu au mtungi umeutia kwenye kabati hauonekani, ina maana pale utakuwa unapambana na ule moto tu. Gesi ikiendelea kuflow, ikifika pale moto unaendelea. Na ukiweka chini ya meza, ina maana utashindwa kufunga ile valve kwa sababu moto siko juu ya nini? Ya meza yako. Lakini ukikaa mbali, cha kwanza utaenda kufunga kule. Ukifika hapa, kama moto unawaka kwenye sufuria, wewe unakuja kupambana na kile kinachowaka. Kuanza kuzima kwenye mtungi au kwenye koki ambayo iko kwenye mtungi, kwa sababu ukifika huku kwenye jiko lako unakuta kile kilichokuwa kinaungua kishaungua, kimeisha na moto umezima, hutohisi harufu pale ndani. Lakini ukianza kufunga kwenye jiko, ukienda kufunga kwenye mtungi, katikati ya mrija utaacha gesi ambayo ilikuwa na flow, imefika hapo imetwama, zile connector zinalegea kwa haraka, utahisi harufu sana pale ndani. Changamoto inaanzia hapo. Sawa eh? Tahadhari. Kwa hiyo hivyo vitu vitatu vikiwa kwenye uwiano uliokuwa sambamba, kuna kitu kinazaliwa kinaitwa fire triangle, pembe tatu sambamba ya moto. Huo ndio moto wenyewe. Hizi aina vizimia moto sijui nini zimetoka kwenye hiyo pembe tatu.
Hapo naomba uniulize kwenye jiko dogo.
Unaweza ukarudia hizo vitu vitatu? Unaweza ukazirudia, ulisema fuel, gesi na nini kingine?
Pale mtungi mdogo huyo gesi. Sawa. Vitu vitatu ambavyo vinavyosababisha moto kutokea ni hewa ya oksijeni, joto na chakula cha moto ambao ni fuel. Sawa? Sasa hivi vikiwa kwenye uwiano uliokuwa sambamba, kuna kitu kinazaliwa kinaitwa fire triangle, pembe tatu sambamba ya moto. Ukiwa na mtungi mdogo unaweza kufunga regulator vile vile, ila kikawaida tunaangalia gharama, tunaepuka zile gharama. Kufunga regulator ni kufunga tu kichuma, kinakuwa kichuma tu kirefu kama hiki, unafix pale kwenye mtungi wako, unachukua regulator unavisha. Regulator peke yake 15,000. Mlija ukinunua mita 2, mita 3 utakuta 15,000. Mtungi umenunua 45,000 ukiwa huko fulu. Utanunua jiko labda la kawaida tu 40,000. Utanunua connector, ukija kuunganisha unakuja kwenye laki na. Kwa hiyo watu wengi wanakimbia hivyo, afadhali ununue kile kibana cha 5,000, 8,000 wa fix pale, endelee na matumizi. Ila changamoto ile mitungi midogo inatokea sehemu gani? Ni pale tu unavyowasha moto wako, umepika ile bana imepata joto, ina kawaida ya kulegea zile tredi. Kila ukifunga unakuta moto unaendelea kuwaka, unaongezeka, gesi na flow. Pale ndio kunakuwa na changamoto. Sasa kuna njia mbadala. Kama huna hivi vizimia moto, kuna njia mbadala za uzimaji. Pale pale jikoni kwako kuna vitambaa vile ambavyo unavyoendelea kufutia futia nguo na kufutia vyombo. Unaweza ukachukua kile kitambaa chenye unyevunyevu, funika pale juu. Ukifunika utaondoa hewa ya oxygen. Kitakachofuata ni kuzungusha ile bana. Yaani fungue kabisa ile bana. Kwa sababu ulivyofunga bana umeenda kuplace glory ambayo iliyokuwa juu imezama chini, imeruhusu gesi iweze kutoka. Utakapokuwa unafungua utailazimisha ile bana, ile glory iweze kupanda juu, iende kufix pale. Ikisha fix, maana gesi haitoki tena na moto utaweza kuona unatokea, utakuwa uko salama. Lakini kama umeshindwa hivyo, utauona kwamba kwenda kufunika pale kitambaa ni kazi ngumu, unaweza kaenda kuchota mchanga mkavu kapigishe pale. Na kitakachofuata ni vile vile ni kufungua tu ile bana. Ukishindwa hivyo, hata ile ndoo yako ya plastiki ambayo haina maji, kafunike pale juu ya mtungi pup. Dakika moja utakuta ushakata hewa ya oxygen na moto umezima. Hizo ni njia mbadala. Mtungi wa gesi sio kwamba utalipuka kwa muda ule ule, haulipuki kwa muda ule. Inachukua muda mpaka pale mdomoni kote ile valve ziungue, italazimisha ile bana iweze kufyatuka. Ikishatoka ndio unakuta ule mtungi aidha unaanza kudunda dunda chini, ndipo unaenda hewani, ndio unalipuka. Ndio maana tunaambia ukae kule nje. Lakini sisi kwa sababu tunaogopa wezi, ngoja tutulie naye haya mabomu humu ndani. Sawa?
Tulia nalo bomu lako pale pale ndani, ili likilipuka likulipukie wewe mwenyewe. Ndio jinsi ilivyo. Sawa eh? Changamoto iko hivyo. Kwa hiyo ili uweze kuzima moto inatakiwa uondoe kitu kimojawapo kati ya vile vitu vitatu vilivyosababisha moto kutokea. Sawa? Unaweza kaondoa joto, au unaweza kaondoa hewa ya oksijeni, au unaweza kaondoa chakula cha moto. Mfano, natoa mfano. Hiki kiti kinawaka moto. Sasa kama kinawaka moto, tunataka tuondoe joto na moto uzime. Tunatumia njia gani kuliondoa joto hapa na moto uzime? Tunafanyaje?
Wamwagia maji.
Tunamwaga maji. Kisha mwagia maji, umefanya cooling, umepoozesha. Sawa? Ukishapoozesha ina maana umeshaliondoa nini? Joto na moto umezima. Imeeleweka? Eh? Tumeelewana hapo? Huko nyumbani sofa imewaka moto. Kama imewaka moto, basi chukua maji mwagia. Angalizo. Angalizo. Hata kama chanzo sio shoti ya umeme, hata kama chanzo sio umeme, hakikisha umezima miundombinu yote ya umeme, ndipo mwagie maji lile eneo husika. Maana yake nini? Kwa mfano kama hapa umeona kuna socket switch ambazo zimesambaa chini. Kule nyumbani unaweza kupitisha extension cable pale chini. Utakavyosema nimechukua ndoo ya maji nimeenda kumwagia pale, yale maji yamesambaa yamefika kwenye extension cable. Ina maana umeongezea nini? Mlipuko. Ndio maana tunakushauri kazime kwanza switch kuu, ndipo uje kumwagia maji pale, utakuwa uko salama. Tumeelewana hapo? Hapa hatuna maji. Sawa? Hapa hatuna maji. Tunataka tuzime moto ambao unaotokea hapa. Tunataka tuondoe sasa hewa ya oxygen. Tunaondoaje hewa ya oxygen hapa na moto uzime?
Mchana.
Tunachukua mchanga, tunamwagia. Ukishachukua mchanga ukimwagia unaondoa nini? Hewa ya oxygen na moto unazima. Sawa? Tunachukua hivi zimia moto tunapulizia hapa. Ukishapulizia unaondoa hewa ya oxygen na moto unazima. Ndio maana nilisema pale jambo la kwanza kwamba kisha tokea tukio la moto ni kutoa taarifa. Pale mama akasema kwamba kupiga mayowe ndio vile vile kutoa taarifa. Unavyotoa taarifa hata kama unajua kupambana na moto, hivi vizimia moto kazi yake ni kuondoa hewa ya oxygen. Utakavyosema kuanza kupambana na moto, moto umeanzia hapa, unazima ule moto. Huyu mtu aliyokuwepo huko hujui kwamba anavyo, yani upumuaji wa hewa yake ukoje. Kwa atakavyokurupuka huko akifika hapa atakutana na hewa imeshabadilika. Akishakutana na hewa hapo imebadilika, upumuaji utabadilika. Atashindwa kuvuta hewa salama. Mwisho wa siku unamkuta amedondokea pale mlangoni. Utakuwa hujamsaidia. Ndio maana cha kwanza lazima umpe taarifa, jamani moto, ili aweze kutoka lile eneo husika, ndipo wewe uanze kupambana na moto kwa kutumia hivi vizima moto. Tumeelewana? Kwa kuchukua nguo umefunika hapa au nguo mzito, utakuwa umeondoa hewa ya oxygen na moto umezima. Hicho kitendo kinaitwa smothering. Smothering, kunyima moto hewa ya oxygen, kufunika. Tunataka tuondoe chakula cha moto. Kwa mfano hapa tumesema hiki kiti kinawaka moto. Principle ya kunyima moto chakula inaitwa starvation. Starvation maana yake ondoa kile kitu ambacho kijashika moto, uje kupambana na kilichoshika moto, au ondoa hiki kilichoshika moto, peleka eneo salama, ukapambana nacho kule nje. Sawa? Sasa kitu gani cha awali cha kukitoa maeneo hapa ambacho hakijashika moto, afu uje kupambana na moto?
Namtoa Meli kwanza.
Vizuri sana. Unamtoa huyu Meli ambaye ulimtaja hapa. Sawa? Ukishamtoa huyu binadamu hapa, ushaunyima moto chakula, ushapunguza madhara ya moto, ushauzima moto. Hivyo hivyo utakavyowashtua watu hapa, jamani, tukio la moto, umetoka umeenda eneo salama, ni mojawapo kunyima moto chakula. Sio lazima uanze kuondoa mavitu aliyokuwepo ndani. Huko nyumbani sio lazima uanze kuondoa magodoro. Familia yako ikishatoka pale ndani, ushaunyima moto chakula. Si tunaelewana hapo? Sio kwamba tukio la moto limetokea unakumbuka iPhone na msahau mtoto. Ndio hivyo. Mbeya kule watu walikimbilia paka, moto umetokea wanakimbilia paka na waacha watoto. Hivyo. Kwa hivyo. Kwa hiyo cha kwanza binadamu toe lile eneo husika ndipo uje kupambana na moto uliotokea eneo husika. Sawa? Kama uko peke yako basi hiki vuta hiki kiti peleka nje, kama unacho kule nje kama kuna uwezekano. Kwa hizo ni njia tatu za uzimaji wa moto. Aina za moto ziko ngapi? Aina za moto ziko ngapi?
Aina za moto ziko ngapi? Kama tunasemaga moto wa nyumba, moto wa gari, moto wa umeme, tunasema moto wa gesi. Uzikumbuke. Kama tatu, mwenzetu amesema kama tatu hivi. Wewe umesema moto wa kifua.
Moto wa bluu, moto mwekundu.
Moto wa blue, moto wa nini? Hizo ni flame. Moto ukishawaka ile ni flame. Flame ya moto. Kwa kuna nani luminous flame na luminous flame, sawa? Blue, kuna ile blue, yellow, ile ni flame ya moto. Aina za moto ina classify ni kile kitu ambacho kinachowaka, kinachoungua. Ziko aina tano. Sawa? Aina ya kwanza tunazungumzia moto class A au kundi A, vitu vinavyowaka vyenye asili ya mimea, organic combustible material, na binadamu yuko hapo. Lakini uzimaji wa moto kati ya binadamu na mmea kuna tofauti. Sawa? Mmea ukiwa unawaka moto, unaweza ukachukua kizimia moto ukapulizia, ukachukua maji ukamwagia, ukachukua mchanga ukamwagia. Kwa binadamu hatushauri kwanza kuchukua vizimia moto kumpulizia. Sawa? Umeelewana hapo? Langaje hiki hapo unaweza kumpulizia ukauzima moto vizuri, lakini kuna namna ya kuweza kusimamia mtu vizuri kumzima moto. Sasa unaweza kukutana kuruhusu kwamba hiki hapa kinazima moto, unaweza kukutana na cha dry powder, ukimpulizia ndio unaua kabisa. Ndio maana tushauri kutumia. Hatushauri kuchukua mchanga kumwagia, wala tushauri kuchukua maji kumwagia. Kwa nini? Binadamu kuna njia mbili za kumzima moto. Njia ya kwanza kabisa duniani kote, hata kama ukigoogle utaikuta hiyo. Naambia stop, drop and roll. Simama, lala chini na ubilingite. Wewe mwenyewe unayeungua ni sehemu hata kama hiyo unaweza ukabilingita. Ni sawa sana kuzima moto unakanyaga hivi. Kwa nini unazima moto kwa kukanyaga hivi? Au unachukua majani mabichi unapigisha, unazima moto. Kwa nini? Kwa sababu unavyopiga unaenda kukata hewa ya oxygen kwa haraka na moto unazima. Kwa hiyo kwa kutumia mwili wako utakapokuwa unajipigisha zile sehemu ambazo zinazoungua, utakuwa unaondoa hewa ya oxygen na moto unazima. Lakini njia nyingine ni kuchukua nguo mzito kumpiligishia yule mtu anayeungua sehemu za mwili wake. Utauzima moto kiufasaha. Tumeelewana hapo? Kwa nini hatushauri kutumia maji? Ni sawa sawa na wewe ulikuwa unafanya mazoezi. Kwa haraka haraka umepitiliza bafuni kwenda kuoga, jasho halijakauka. Kitakachotokea nini? Kama seli zako za mwili haziko imara, utakukuta umedondokia kule bafuni. Kwa sababu umeenda kupooza injini yako ya mwili bila matarajio. Ukibahatika sana umetoka kule umejifuta na taulo, utatoka jasho jingi sana, usije ukajisifia una afya. Bali umeenda kupoza injini yako bila matarajio. Sawa? Ndio maana tushauri kutumia maji. Lakini kwa kuchukua mchanga mkavu na kumwaga, unavyochukua mchanga mkavu na mwaga, ule mchanga unavyosambaa hewani unaenda kukata hewa ya oxygen. Ndio maana vumbi likitokea, wewe utachukua kitambaa chako unajificha au unajifichia huku ili lile vumbi lipite upate hewa salama. Kwa hiyo unaondoa hewa ya oxygen, sio salama. Na hivi kama nilivyosema, kazi yake ni kuondoa hewa ya oxygen. Kwa hiyo unaweza kumpulizia binadamu ukamwona amesizi, mwisho wa siku amepoteza fahamu, sio salama. Hii story nayoambiaga iliwahi kumtokeaga afande wangu. Hivi hivi alienda kufundisha. Kuna shule moja inaitwa Lito pale. Walimu hivi kwenye kuzima moto katokea tu huko mtu mwalimu kashafungua pini hapa, fande yuko mbele. Kaminya bwana. Puu. Alikuwa peke yake. Kamzima bwana. Kamzima. Pap chini. Walimu pale taharuki. Kajua tayari hapa tushaua. Kuamka drip. Itokeaga tena hapo majirani zenu hao NMB na hivyo hivyo mdada na vile vile. Katoka tu huko amna akufa. Ila tu kuamka mpaka drip. Hivi vizimia moto havishauriwi sana kutumika endapo kama kuna mama mjamzito, mtu mwenye pumu, haitakiwi kwa sababu vinakata hewa ya oksijeni kwa haraka sana. Sawa? Sio vizuri. Ndio maana tunawashauri kwamba kwa binadamu sio vizuri zaidi kuvitumia. Kundi la pili ni kundi B, vitu vinavyowaka vyenye asili ya
Nina swali.
ndio.
Unapomzima mwanadamu kwa hiyo nguo nzito, nguo inakuwa kavu, inakuwa ina maji?
Nguo. Nguo inakuwa kavu. Ambazo nguo za kawaida ambazo tunazozitumia kule nyumbani. Kuna fire blanket ambayo ni special jamani. Lipo. Lakini vile vile Zile tunazozitumia nyumbani unaweza ukaizamisha kwenye maji alafu ikamue. Sisi tumeelewana? Izamishe kwenye maji alafu ikamue. Ule unyevunyevu ndio ambao unaweza kusapoti nini? Ile nguo isiweze kudaka moto kwa haraka zaidi. Sio ukamfunike na maji, hapana. Unyevunyevu tu, hata taulo. Taulo lile kidogo mzito mzito unaweza kulitumia vile vile unauzima moto vizuri. Lakini usije ukachukua lile blanketi tunalotumia pale nyumbani. Blanketi yetu tunayotumia hapa sasa hivi ni kama petroli na nyuzi fulani hivi. Sawa? Kimfunika unamchochea huyu binadamu anayeungua, anasema tayari aendelee kuungua, tumtaki tena. Iko hivyo. Yale ya zamani sasa hizi utakuta huko sehemu zenye baridi, Mbeya wapi, ukiwa ukilala unatoka nyuzi kichwani. Ukivuta nyuzi inatoka kuanzia mwanzoni mpaka mwishoni. Yale ndio yalikuwa ya usalama. Sawa? Yale ndio yalikuwa mazuri. Yale tunayotumia hapa sasa hivi tunanunua hapa mjini hapa. Yale pale usimfundikishie binadamu hivi, sio salama. Afadhali uchukue taulo. Lakini vile vile kundi la pili, kundi B au class B fire, vitu vinavyowaka vyenye asili ya vimiminika viwakavyo kama vile petroli, dizeli, rangi za mafuta na kadhalika. Sawa? Hapo tashauri sana kwa sababu nishasema kwenye nani rangi za mafuta kwenye ujenzi shafahamiana. Lakini vile vile cha kuongezea, unapofanya ujenzi wako tukumbuke kuweka milango ya dharura. Hebu vuta kwanza picha pale nyumbani, kila dirisha, mlango, kila kitu kimekaa kwenye grili. Ikitokea tukio la moto, unatokaje? Mlango wa dharura ni upi? Kuna mlango wa dharura pale? Eh? Kwako yani unapokaa, hebu vuta picha kwako na mlango wa dharura.
So yani mlango wa dharura uko kwenye
Mlango wa dharura uko kwenye fence.
fence.
Amesema mlango wa dharura uko kwenye fence.
Nyumba hazina mlango wa dharura.
Nyumba hazina mlango wa dharura.
Sijawahi kuona.
Hujawahi kuona?
Watu wanaweka kwenye dirisha.
Vizuri sana. Ila naelewa. Watu wanaweka kwenye dirisha. Sawa? Ile grili yako ile uliyochonga ile umetengeneza, likitokea tukio la moto utoke. Grili ikishapata moto, hata kama ilikuwa ina kutu vipi, ukichukua nyundo unagonga, unaondoa ile kutu, unakitengeneza chuma kwenye ubora wake wa zamani, unakifua, kinasinyaa. Sawa? Kwa hiyo unavyogonga, kinasinyaa, kinatoka kutu, kinarudi katika uimara wake. Akipa chuki. Kwa hiyo pale pale kwenye grili yako unaweza kuchonga kidirisha kingine tap ambao kinafungukia nje. Mlango wa dharura ni ule mlango ambao unafungukia nje. Ili likitokea tukio la aina yoyote ya moto, wewe na familia yako mnaweza kutokea pale, ndio mlango wa dharura. Nyumba zetu zote tunazojenga, milango yote inafungukia ndani. Likitokea tukio la moto, ule moshi unaenda kukandamiza mlango. Unasababisha nini? Unawaambia huu mlango wewe funguka, ufungukie nje. Lakini wewe ushaweka ile papi, mlango hauwezi kufunguka. Unabaki pale pale. Joto linakuja kutanua vitasa, zile bawaba, unakuta mlango umejaa. Wewe ulivyoenda kulala umefunga pale na funguo yako kichi, au funguo umebeba umeweka kama pale. Kitasa kikisha tanuka, utaenda kuchukua ile funguo kwenda kuingiza pale. Funguo ni ndogo, inapwaya, kitasa kishakuwa kikubwa. Sawa? Kwa hiyo mnabaki wote mmekumbatiana pale mlangoni. Mmeishia pale. Ukiweka mlango wa dharura pale dirishani kwako, unaweza kutoka. Wengine wanaenda mbali. Wanavyojenga nyumba kama hivi. Na hizi plywood. Kwenye ukuta kama hapa kuna sehemu tu wanapaacha, lakini wanaweka plywood. Ile inafahamika tu wewe na wewe mwenyewe kama mke wako, wewe baba, ndio mnafahamu hapa ni mlango wa dharura.
Na fundi aliyejenga.
Na fundi kama aliyojenga atafahamu sawa. Lakini kwa asilimia kubwa sana watu wanatokea sehemu ya mbali, mafundi wanachukua kwenye mlango wa dharura, wanachukua mbali. Unakuja unatengeneza, unaweka vizuri, unasakafia pale, unatengeneza vizuri, unaweka rangi kabisa, hata kama mtu akifika anajua tu ni ukuta. Lakini anayefahamu ni wewe. Likitokea wewe unakuja tu unagonga, hata na teke tu unagonga, mnatokea wote pale. Ndio mlango wa dharura. Sawa. Ndio maana wenzetu hata kama ukiangalia kwenye video mbalimbali hutaweza kukuta nyumba imejengwa na imetia grill. Utakuta vioo tu kama hivi. Tena transparent. Kwa ajili ya nini? Wanazingatia sana usalama wa moto. Jamani, moto hauna masiara. Moto ni afadhali ya mwizi. Mwizi anaweza akaja kukuibia hizo TV zako, sijui akakuibia laptop yako akaondoka, lakini moto hakuachi salama.
Sure. Tukio la mwisho kama mnakumbuka, lilikuwa natembea sana kwenye mitandao ambayo ilikuwa mwaka jana Kivule kule tarehe 19 mwezi wa 5, ambayo ilisababisha watu watano walipoteza maisha. Ni gesi hiyo iliyowaua. Gesi iko ndani, mitungi miwili, mmoja mdogo, mmoja mkubwa size kilo 15. Gesi imevuja, kijana yuko nje, ndo baba huyo ambao miaka 31, mama miaka 27 na watoto wawili na mfanyakazi. Wale watoto na mama wako ndani. Baba alikuwa nje, anaingia tu akahisi harufu ya gesi. Aingie kule jikoni akachukue mitungi aipeleke nje. Kaurushia moja nje, kurudi tena anakuta moto shalipuka kwenye chumba cha watoto. Wale ndio waliochezea kitu kule. Walivyochezea kitu ndio wameuwasha. Yaani ni sehemu ndogo sana, ukienda ukikaa nje unaweza kusema hapa kulikuwa labda na uchawi. Sio uchawi, bali kinachofanyika nini? Ukiingia kwenye gesi ambapo ilikovuja, ukivuta ile gesi, moto ukitokea unaathirika ndani ya mwili wako, sio nje. Ndio maana unaweza kukuta mtu ana survive, anakaa hadi mwezi, anapoteza maisha. Kwa sababu kaungua nini ndani ya mwili wake. Na wale ndio hivyo hivyo, mtu wa mwisho kupoteza maisha ni mfanyakazi, alikaa wiki 3 ndio yule alipoteza maisha. Kwa hiyo unaweza kupata picha. Kwa hiyo mlango wa dharura saidia. Tengeneza mlango wa dharura. Sawa? Unafikiria hapo pale unakaa wapi? Sawa. Kwa hiyo kuweka mlango wa dharura. Lakini vile vile ukiona tukio la moto lenye asili ya vimiminika viwakavyo, usije ukamwagia maji. Ulikuwa huko nyumbani, ulikuwa unakangiza pale sufuria likadaka moto, ukaona pale ndoo yako imejaa maji au una ubomba pale kubwa lina flow maji ya kutosha, usije ukamwagia maji. Maji yaendane na kimiminika kinachoungua. Sawa? Kimiminika kinachoungua ni chepesi kuliko maji. Ukiona umebandika sufuria lako limewaka moto, unaweza kuchukua chombo kingine. Kama una hivi vizimia moto, chukua chombo kingine, funika juu yake. Utaondoa hewa ya oksijeni na moto nazima. Hizo ni njia mbadala. Unaweza ukachukua hata taulo lako lizamishe kwenye maji alafu likamue, funika pale juu yake, utaondoa hewa ya oksijeni na moto nazima. Usije ukafunika na mimaji ile. Yakitangulia maji kuna mlipuko fulani ambao unatokea pale. Kwa sababu unakuwa umeongeza hewa ya oksijeni, pia vile vile umeenda kusababisha nini? Maji yaweze kusababisha mtembeo. Changamoto inaanzia hapo. Umeelewana? Kundi la tatu ni kundi C, vitu vinavyowaka vyenye asili ya gesi ziwakazo. Tushazungumzia kwa kipana LPG, namna gani kuweza kuhifadhi na matumizi yake inakuwaje, tushaelewana. Lakini kundi lingine ni kundi D, vitu vinavyowaka vyenye asili ya madini ya chuma. Mioto namna hiyo mazingira tunayoishi nayo haitokei mara kwa mara, kwa sababu vitu vinavyowaka kama vile kopa, magnesium, aluminium na kadhalika, chokaa, makaa ya mawe ikiwa nawaka ni vitu vyenye asili ya madini ya chuma. Mazingira kama haya haitokei mara kwa mara, labda viwanda kule vilikuwa vinawaka moto ndio unaweza kukutana navyo. Lakini kundi la mwisho linaitwa kundi F, vitu vinavyowaka vyenye asili ya vimiminika viwakavyo aina ya mafuta ya kupikia. Yalitolewa kwenye kundi la pili kwa sababu haya mafuta ya kupikia yanatokana na kukamuliwa kwa mimea au kuchujwa kwa mimea. Utofauti sasa, uwakaji wake ni pale tu tunaposema tunachukua mafuta tunaweka kwenye sufuria, tunayabandika pale jikoni, tunasubiria sekunde kadhaa yakate nini? Harufu. Pale ndo changamoto inapoanzia. Ukiona tu mafuta ya kupikia yametengeneza moshi mweupe, ndio unasema hapa harufu tayari. Unachukua vitunguu vyako, nyanya zako, unaenda kutumbukiza. Ukiona moshi mweupe ujue yale mafuta yashafika kwenye sentigredi zake za kuwaka. Kilichobaki ni ongezeko la hewa ya oksijeni ili uweze kutengeneza ile combination ya vitu vitatu. Ukizamisha nyanya, nyanya ni asili ya maji. Sawa? Kitunguu kina asili ya maji, unaenda kuongeza hewa ya oksijeni. Unakuta mlipuko unatokea. Bup. Sawa? Kishatoka mlipuko ndo taharuki inaanza pale, unachukua maji unamwagia, unaongezea tena. Sasa ukishaona moshi mweupe, wewe sekunde 5 ngapi, 10, ipo sufuria lako likae pale, katike tu ile hali, afu endelee na mapishi yako. Ila changamoto, ili uweze kujua kwamba unapika hichi chakula kinaiva, lazima usikie kale ka sauti. Hapo ndo nakapenda sana. Sawa. Changamoto inaanzia hapo. Sawa. Kwa hiyo hiyo ni tahadhari. Tunaona kuna wenzetu kwenye mahoteli makubwa makubwa wanakangiza kangiza chips, unazirusha hewani, moto unatokea. Ukisoma vizuri hizi grade za mafuta ziko tofauti. Kuna grade karibu 5. Mepesi zaidi ni yale yanaweza kawaka na kakata pale pale.
Yale gharama yake ni kubwa. Hata tukiletewa huko ndo tutazidi kulalamika zaidi, gharama kubwa mafuta. Sawa? Tutalalamika zaidi kwa sababu yale ni ya juu. Haya tunayotumia huku, mtu kayakamua kule na kiwanda chake, akifika tayari. Hatujui TBS imepitaje, ndio tayari tunachukua tunakuja huku tunaanza kujazana nini mpaka yachemshe ndipo endelee nini pikia. Sasa yale yakidaka moto afadhali kutana na petroli. Mafuta ya kupikia hayazalishi mvuke. Petroli inatengeneza mvuke, inaungua kwa haraka na inaisha kwa haraka. Mafuta ya kupikia yakidaka ni kama pila, linawaka taratibu, likija kudaka vizuri linadaka kweli. Ndio maana tunakushauri ukiona hali kama hiyo usije ukashughulika na aina yote. Ukiona moto umetokea, chukua chombo kikubwa, funika juu yake, tuondoe hewa ya kusema moto unazima. Kwa hiyo hizo ni aina tano za moto. Sasa nakamilisha vizimia moto vyake kwenye hizo aina tano. Hivi vizimia moto viko vya aina kuu mbili. Kuna vizimia moto vya asili na vizimia moto vya asili vya asili. Vya asili mnavijua. Cha kwanza mchanga, cha pili maji, cha tatu blanketi, cha nne majani mabichi ya miti.
Mchanga, maji.
Blanketi katengenezwa binadamu, sio cha asili, sawa eh? Na hiki hapa katengeneza binadamu. Kwa hiyo hivi vitatu ni vizimia moto vya asili. Lakini hivi ambavyo sio vya asili viko vya aina mbili. Kuna hivi ambavyo vinaitwa portable fire extinguisher, easy to carry, movable. Kutoka hapo tunaenda nacho kule nje, tunaenda kuzima moto. Sawa? Lakini kuna fixed installation, vimefungwa huko kwenye majengo yetu. Kitatumika hapo hapo, utakiacha hapo hapo. Kwa mfano kama hapo kuna mifumo hapo. Hii inaitwa automatic sprinkler system. Ni mifumo maalum ina detect yenyewe na kuzima moto yenyewe, haihitajiki nguvu yako kwa wewe. Nyuzi joto kuanzia 60, hicho kimeki kilichokuwepo hapo katikati kinayeyuka na kupasuka. Aidha kinaweza kumwaga maji au kunakuwa na mfumo mwingine ambao unaitwa suppression system. Kwa mfano hususan kwenye benki kama hivi tunashauri isikae ya maji, ikae suppression system. Ni mifumo ambayo ya gesi. Ikitokea ina maana gesi tu ndio yenyewe inavuja, utakuta hapa pako salama, hakuna kitu kilichoharibika, ila moto ushajizima. Lakini kama ikiwa ya maji, ina maana ikifumuka hapa, ina maana hapo pote kunajaa maji, hivi vifaa vyako vyote vinaharibika. Sawa? Kwa hiyo tunashauri kulingana na maeneo husika. Lakini vile vile ukipita kwenye hizi ATM, ukipita kwenye server room zenu, ukipita strong room, utakutana na mitungi midogo ambayo imefungwa juu, na yenyewe vile vile inaitwa automatic suppression system. Tunashauri kulingana na sehemu husika. Kwa hiyo ukifunga, tukio la moto likitokea strong room, ina maana ili uweze kusave, huwezi kufunga suppression system ya poda. Ukifunga ya poda, ile poda inaingia kwenye server room, inaenda kuharibu ile material yako. Lakini ukifunga ya gesi, gesi itatoka tu, utakuta server room yako imetulia, data ziko salama, haziwezi kuharibika. Na kwenye ATM naye vile vile nashauri kulingana na mahitaji husika. Lakini unaweza kupita huko kwenye jengo ukapandisha kwenye hizi gorofa, utakutana na yale mabomba mekundu ambayo zinaitwa fire hose lily, mipira midogo midogo ambayo inategemea pressure ya maji ili iweze kucontrol moto. Na unaweza kupita huko barabarani ukakutana na chemba imeandikwa FH, inaitwa fire hydrant, visima vya maji, ambapo mzima moto yeye anapendekeza tu kwamba hapo kukae fire hydrant. Standard kimataifa inatakiwa ikae kuanzia point, kwa mfano hapo nje iwepo fire hydrant, kutoka hapo mita 100 inatakiwa ipo fire hydrant nyingine. Lakini huko kishaweka barabara ikipitishwa, kitolewa bomba ndo moja kwa moja. Ndio maana changamoto kubwa sana ambayo tunayokutana nayo kwenye upande wa zimamoto. Nitakuwa nasema kila siku, wewe umekuja na maji kidogo, wewe wengine watasema hamna maji, kwa sababu zile gari hazijatengenezwa kwamba zijaze maji lita 20,000. Hakuna gari ambayo hiyo duniani kote, hakuna. Zimetengenezwa ili ziweze kuwahi kufika sehemu husika, ikute maji pale pale. Yale maji ni ya kuanzia, ikishatumia pale pale ipatikanike maji, waunganishe kwenye fire hydrant, wajaze kwenye gari, waendelee kuoperate. Na sio tena kutoka kule kwenye tukio umeenda Kinyerezi, urudi tena uje huku fire. Hivi ule moto utauacha pale? Utakuta tayari ushamaliza kila kitu. Ndio changamoto ambayo tunayokutana nayo. Ndio maana wenyewe wananchi mtalalamika, serikali yenyewe inatambua. Sisi najua tunajua. Umeona? Nyewe mtalalamika, fire umefika hivi. Hapana.
Msitulalamikie sisi, mlalamikie serikali. Yenyewe ndio inajua. Sawa hapo. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vizimia moto ambavyo havibebeki. Hivi vinavyobebeka viko vya aina nne na kimoja cha nyongeza ambacho kinaitwa fire blanket. Kizimia moto cha kwanza. Sasa hapa imekuwa vice versa. Rangi ambayo unaiona hapa hii nyeupe kwenye hii lebo, kizimia moto cha maji ndio inatakiwa iwepo hii. Sawa eh? Sawa, standard mimi naambia ni standard ambayo inahitajika. Ndio maana hata mtu mwingine anaweza kukwambia anahitaji vizimia moto vya aina fulani. Ukitafuta NAFCON, ukitafuta, ukiingia hata kwenye Google ukiandika NFPA, ukiandika NAFCON, ukiandika nini, vyote hivyo utakutana na standard. Sawa? Ukikutana na hivi utakutana na Mchina, Mkorea, ndo kama hivi eh? Sawa. Hivyo hivyo. Bei ile rahisi. Ukitaka rahisi itakuja rahisi. Ukitaka bei ya juu utapata bei ya juu. Sawa? Kwa hiyo rangi nyeupe ujue ni kizimia moto cha maji. Kizimia moto cha maji kipo kama hiki hiki kingine. Binadamu amekaa ametengeneza kama hiki. Ndani yake amehifadhi maji. Kinazima moto kundi gani? Kundi la kwanza. Kundi la kwanza zungumzia moto gani? Eh? Vitu vyenye asili ya mimea isipokuwa kwa binadamu, sawa? Kizimia moto chake ni maji. Kizimia moto cha pili kipo kama hiki. Ndani yake kuna kimiminika aina ya foam, povu maalum. Hicho chenyewe kinazima moto vizuri. Kundi la pili, vitu vyenye asili ya vimiminika viwakavyo. Sawa? Rangi yake hapa inakuwa ya cream au mtungi mzima unaweza kukuta wa cream au kama maziwa maziwa. Hiyo inaitwa foam. Na hiki hapa ndio kizimia moto cha tatu ambacho kinaitwa carbon dioxide CO2, hewa ya ukaa. Rangi yake unaweza kukuta huu mtungi wote mweusi au hapa unakuwa na lebo nyeusi.
Sasa imekuwaje hiyo nyeupe?
Ah, ndo hapo sasa tunajuana. Inawezekana huko kuna maji. Lakini wamekuandikia hapa carbon dioxide eh. Utatambua tu kwa maandishi basi haina shida. Rangi nyeusi. Sawa. Kwa hiyo ukiona rangi nyeusi ujue ni carbon dioxide. Au mtungi mzima unakuwa mweusi. Zamani kwa sababu syllabus za moto waanzilishi wa kwanza ni Waingereza. Waingereza wenzetu waliungua. Yaani iliungua kama jinsi ilivyokuwa Kariakoo ikaungua yote. Ndio wa kwanza kutengeneza miundombinu ya zimamoto. Ndio wa kwanza kwenye upande wa zimamoto. Yaani wengine nchi zingine zote zinakopi kutoka kwa Mwingereza na kila mmoja anaanza kumodify za kwake. Ila Mwingereza ndio wa kwanza. Sawa? Kwa hiyo yeye alitengeneza mtungi mzima mweusi. Utazikuta wapi? Kwenye maofisi yale ya zamani ndio utakutana naye ile nyeusi. Lakini sasa hivi kwa sababu teknolojia na makampuni yanakuwa mengi nayo design hivi vitu, basi haina shida. Utakutana navyo ndio hivi hivi. Tunaenda sawa tu eh. Sisi hapa tunapokea tu, yani cha huku cha huku tunaweka tu pamoja. Tunakuja kucombine. Utakachokiona hiki cha ubora zaidi unanunua hiki, hiki bei nafuu, hicho hicho unaenda nacho. Sawa. Kwa hiyo rangi nyeusi ni carbon dioxide. Lakini kingine ambacho kinaitwa dry powder au chemical dry powder. Lebo yake inakuwa ya blue au mtungi mzima unakuwa blue. Ni kizimia moto ambacho ulichoweka kwenye gari yako, kizimia moto ambacho unaweza kukutana navyo kwenye majengo, kinazima moto vizuri kwenye kundi la nne, vitu vyenye asili ya madini ya chuma. Chuma kikiwa kinawaka moto haushauriwi kutumia maji, na chenyewe kinakuwa na hali ya kutanuka, ukimwagia maji una kifosi zaidi. Sawa? Kizimia moto cha mwisho kinaitwa fire blanket, ni blanketi maalum ambalo lenyewe limetengenezwa material maalum. Kazi yake ni kuondoa hewa ya oksijeni na kuuzima moto. Basi. Hatua za kuchukua sasa, hiki kinaunguzaje? Ni pale tu unapoanza kutumia huu baridi wake. Hiki hapo utakitumia hiki. Utakitumia hiki.
Wakuja. Yes.
Sasa hiki hapa hakitaweza kutumika. Hii hose ikitoka humu kwa kasi inachana hapa hapa, haitaweza kunani. Haitaweza kutumika. Swafichi imetoka kule kwenye kiwanda cha Rasta kule, amenusurika mtu naye hivi hivi kuchanwa kama hapo. Imepasuka pop. Iko hivi. Kwa hiyo Ubaridi wa humo unaotoka unakuwa ni mkali. Ukishika unavyozima moto, ndio maana imetengenezwa sehemu maalum ya kushikia au kwenye vidole kama hapa. Unaona hii ina hengi kwa ndani. Maana yake nini? Ili wewe usiweze kushika hapa au usiweze kushika hapa, hii kaku asili. Kinachotoka humu kinakuwa na ubaridi, ubaridi wake unanasa. Ule ubaridi wa kunasa ina maana utalazimisha wewe utoe mkono wako kwa haraka ukishanasa. Kama ngozi yako ni laini unaiacha hapo. Na usije ukasema kwamba mtu kwa sababu ni mzito nishikie hapo chini ili niweze kunyanyua. Yule atakayeshika chini utakavyolazimisha kutoa, kwa sababu ule ubaridi wote unahama unahamia pale chini. Sawa? Kama unavyokunywa maji ya baridi, unaona yale maji yanashuka chini, ule ubaridi unasogelea chini upande wa nje. Huku juu kuna kauka na yenyewe na hali kama hiyo. Kwa hiyo ule ubaridi unaenda kukaa pale chini, utakavyoshikilia hivi, atakavyokuja kutoa huyu, utakuta hapa kwenye kiganja hizo unaweza kaacha ngozi chini ya huu mtungi. Ndio kawaida yake. Ni kizuri sana kwenye matumizi, yani ni kizuri, hakichafui mazingira, yani ukizima hata kama nyumbani moto ukitokea utauzima moto vizuri, kile chakula kikipoa baadaye unakitumia kwa hiki. Lakini madhara yake ndio hayo. Sawa? Sio. Ndio maana nilikuwa nasema inaunguza kwa namna hiyo. Inaweza kusababisha muunguzo. Lakini vile vile
Moto wa baridi. Ni moto wa baridi.
moto wa baridi. Sawa? Ni moto wa baridi kama mwenzetu alivyosema, moto wa baridi. Hatua za kuchukua pindi unapogundua tukio la moto, jambo la kwanza ni kutoa taarifa kwa wenzako waliokuzunguka. Kwa namna gani? Kwa kushauti, kupiga alamu ili watu waweze kutoka. Jambo la pili, hapo hapo ikiendana na kutoa taarifa kwa wenzako, unatoa taarifa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba za dharura ngapi ngapi? 111. Vizuri. Mwingine? Umepigwa na kitu kizito hapa eh? Sasa ukipita benki zingine zote jamani, muwe mnaweka hapo kwenye display. Unapoweka namba zote za tunaita action plan. Namba zote zinakuwepo hapo, polisi, nani, TANESCO, hii zote mpaka fire zinakuwepo hapo. Mpaka ambulance zinakuwepo. Ili ikitokea napigia hapo. Wote tunazifahamu. Ndio ile mnasemaga ukifika huko tulipiga sana simu. Umepiga kwenye namba ngapi? Unakuta mwingine anapiga 112. Ukipiga 112 hiyo ndio wanatumiaga Ujerumani. Lakini vile vile hapo ilikuwa inatumika na polisi 112. Sawa? Kama alivyosema mwenzetu yule anasema 111. Hiyo ukipiga haiwezi kuita hata sehemu ya aina yote. Sawa? Kuna nyingine ni 1199. Ni kikosi maalum 99 cha polisi usiku ndio wanatupaga sana matukio mengi. Wale wanazunguka usiku sana. Sawa? Lakini ya zimamoto ni 114. 114. Sasa hivi kuna kitengo maalum pale kipo kinacho control ambulance zote za hapa Dar es Salaam, hata Tanzania mzima. Lakini vile vile wanatumia namba yao maalum ambayo ni 115. Ukipiga hiyo unahitaji ambulance nakuja. Chapo. Lakini ukipiga 114 ukihitaji msaada wa aina yote, ina maana itakuja, hata ambulance itakuja. Itakuja kama kufanya maokozi, itakuja kufanya maokozi, kuzima moto lazima moto, utaondoka kama jinsi ulivyokuja. Ukipiga 114 ni free, hakuna malipo ya aina yote. Hakuna gharama. Sawa? Sio ukategemea kwamba labda nikipiga 114 kutakuwa na gharama. Hapana. Wewe kinachohitajika tu utoe tu ile location. Jamani, kuna tukio la moto sehemu fulani, sehemu gani? Sehemu hii. Hiyo sehemu iko karibu na kitu fulani. Basi sisi tutakuja. Na usizime simu yako. Hata kama unapita njia, tunachohitaji sisi ni kutuelekeza, kutuongoza tufike lile eneo husika. Lakini ukizima simu ina maana ushaua mawasiliano yote. Lakini vile vile anza kupambana na moto ukiwa kwenye stage ndogo ile ya awali. Jambo la nne, usije yani tunasema ukishatoka hapa eneo hili umeenda nje, usije ukarudi tena ndani. Ulisahau iPhone yako, ulisahau wallet yako, kule nyumbani ulisahau kibubu, umeshindwa kuweka hela benki huku.
Usije ukarudi tena ndani. Takwimu kubwa sana ambao wanaopoteza maisha kwenye tukio la moto ni wale ambao wanaenda kuokoa kitu fulani ndani. Ukishatoka eneo hili umeenda eneo salama pale nje, wakati wa kurudi utakuwa na panic. Huku ndani tena hakutakuwa na hewa ya kutosha ya oxygen, kunakuwa na hewa ya carbon monoxide ambayo ni moshi. Hutaweza kusurvive ndani ya sekunde 30 bila kupumua. Huwezi kuingia hapo kutoka pale mpaka kuja hapa sekunde 30 bila kupumua. Lazima utapumua. Ukishapumua utahitaji uvute hewa nyingine ambayo ni salama, utaitoa wapi? Ndio changamoto inaanzia hapo. Kwa hiyo pup, umevuta chwa yote, utaendelea kuvuta hewa chafu. Ndio maana tunakuta aidha umedondokea pale ulipokuwa unachukua kitu au mlangoni. Ndio kwa asilimia kubwa sana watu wanapoteza maisha kwa namna hiyo. Sawa? Lakini jambo lingine, usije ukatumia lifti kabisa. Tukio la moto ikitokea pap, unafanya kazi kwa magorofani, tumia ngazi. Hata kama ulikuwa kule gorofa ya 20, wewe ngazi ndio sehemu sahihi.
Mfano ikitokea humu ndani ya lift,
Itoka huko ndani ya lift nitakiwa utoke. Kama haiwezekani, na maana lazima utanasa mle mle. Hakuna mtu anayetafuta kwenye lift hata siku moja moto ukitokea. Yaani unaishia hapo. Iko hivyo duniani kote. Mimi mwenyewe nimebahatika. Mwambie nimebahatika kweli. Nienda kusoma Ujerumani juzi kati, nimerudi na wiki kama mbili. Kwa hiyo nimejifunza. Nimekaa zaidi ya miezi miwili. Kwa hiyo nimejifunza. Lakini nienda kujifunza sio masomo haya, masomo mengine, maokozi kwenye majengo marefu. Ni mwalimu wa kufundisha maokozi kwenye majengo marefu na kwenye mashimo, maporomoko, ndo kazi yangu rasmi. Hii ni mbadala. Sawa. Kwa hiyo tunatambua
swali. Hii system ya moto iliyoko humu ina detect moto ambao ni unatokana na umeme au hata mtu akipiga kibiriti hapo mafuta, hii inaweza ika detect kujua kwamba kuna kitu cha moto.
Vizuri sana. Cha kwanza home system kudetect, kuna hizo smoke detector, sawa? Ving'amua moshi vile pale. Hata wewe mwenyewe unaweza kuvifunga nyumbani kwako, viko vya beti hivi vya umeme. Kuna panel maalum ambayo iko kule ya kucontrol, au hapa kama mmeweka panel ya kucontrol hizi. Sawa? Moto ukitokea, hata kama mtu ameingia hapa amevuta sigara, hizo ikisha sense pop, inapeleka sound kwenye panel. Ikishapeleka taarifa kwenye panel, inarudisha, inaingia kwenye sounder. Kwenye vile vibatani vile umeviona vyekundu vile. Ile ni manual call point, lakini ni automatic ipo. Ikishaingia kule inapeleka taarifa sasa kwenye sprinkler system. Ndio hizo sprinkler system zitaanza kufanya nini? Kazi. Hata kama ukiwa unavuta sigara hapo, utashangaa vitu vyote vinapiga kelele. Piu, piu, piu. Sawa? Sio lazima kwamba shoti ya umeme ikitokea, hapana. Umeelewana? Kwa hiyo hivi hata kwenu mnaweza kufunga vivyo vibeti. Ni bei rahisi sana, ambayo haizidi 50,000 ambayo ya beti. Wewe utakavyofanya ukifunga, unafunga sebleni, unafunga chumbani kwako, kwenye kodo, unavifunga kule. Lakini usifunge jikoni, muda wote utakuwa unapiga mbio, eh? Sawa? Funga jikoni sawa, muda wote unapika wewe mwenyewe, unakimbia wewe mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana tushauri kufunga hizo smoke detector jikoni. Ziko heat detector, ving'amua joto. Pale jikoni pakizidi nyuzi joto kuanzia centigrade 60 kwenda juu, utashangaa alamu zinapiga kelele. Joto limeongezeka la kutosha. Kwa hiyo sio salama. Umeelewana?
Kwa hiyo inatumika kama alert ya kwamba kuna shida kama alert.
Hii kama alert, hii smoke detector. Lakini hizi sprinkler ni ndio vizima moto vyenyewe. Sawa? Ila miundombinu yote inatokea huko kwenye smoke detector, inapeleka kwenye panel, inapeleka kwenye sounder, ikishafika kwenye sounder inakuja inapokea. Umeeleweka hapo? Jambo lingine ambalo linahitajika, tunasema nimezungumzia ukishatoka eneo la tukio la moto usirudi tena ndani. Lakini jambo lingine usitumie lifti. Lingine jinsi ya kuweza kujiokoa wewe mwenyewe. Lakini cha msingi ukishatoka eneo hili, ukifika pale assembly point pale nje, usijitokeze tena mtu mwingine anatoka pale anaenda ng'ambo, ana survive anaenda kule. Hapana. Ukifika pale unatulia pale mpaka lokoo ipite, utambulike kwamba upo au mtu huyo hayupo. Sasa kama pale umeshafika pale nje afu umehama, lokoo imepita haupo, tutakutambua huko ndani. Kabla ya kuanza kuzima moto unaanza kutafuta wewe ndani. Utatafuta wewe, kumbe mtu ushavuka. Haipendezi. Sawa? Kwa hiyo lazima ubaki pale, lokoo imepita, jamani huyu mtu yupo. Haya basi tunaenda kuzima moto.
Sawa. Sawa. Lakini njia za kuweza kujiokoa wewe mwenyewe na moshi umetanda ndani ni njia mbili. Natumia njia mbili. Tunasema moto unavyowaka chini, hata kama ukimwaga petroli hapa chini, moshi haufiki pale chini umbali wa sentimita 30. Kwa hiyo wewe utakachofanyika inatakiwa ulale chini. Sema kweli ulale chini. Sasa sio unalala chini, shoti imetokea tu hapo paa, unaona shoti ndio unalala chini. Hapana. Moshi umesambaa na wewe kuangalia kule mbele huwezi kuona, kwa hiyo unalala chini. Ukilala chini sentimita 30 kutoka chini ya ardhi moshi haufiki, unaweza kaona kule chini nje, unakuona kabisa. Kinachofuata ni kutambaa. Ndio maana watoto wadogo wanapona kuliko sisi watu wazima. Sisi tunasema tunapambana, tukishaona tu moshi umesambaa huku juu tayari tunaanza kukimbia. Unavyokimbia unakuwa unavuta hewa nyingi, mwisho wa siku tunakuta umedondokea mlangoni kama pale. Ushapoteza maisha. Ukishindwa hivyo, hiyo hiyo nguo yako unaweza kazamisha, kama kuna maji zamisha kwenye maji, basi kamue, funga mdomoni na puani, tembea kwa haraka. Kwenye tukio la moto, wakati kutoka huko hata huko ndani kwako, unatoka huko unashtuliwa moto au alamu zimelia, usije ukakimbia. Yenda ikawa yule aliyokuwepo pale nje pale, mteja ametoka pale na yeye amekurupuka, kiti kimesogea pale barabarani. Utakavyokimbia wewe huku puu, umekuja kujikwaa kwenye kiti. Unadondokea pale. Lakini ukitembea unakuja kujikwaa, unakuwa uko imara. Pia vile vile utakapokuwa unakimbia utavuta moshi mwingi kuliko yule mtu anayetembea. Ndio tofauti uko hapo. Umeeleweka hapo? Matumizi ya hiki kizimia moto tunatumia neno moja. Ndio tunatoka hapo. Yaani tunamaliza hapo tunaenda nje. Tunatumia neno moja ambalo linaitwa PASS, P A S S. P maana yake pull safety pin. Ondoa pini ya usalama. Pini ya usalama ni hii. Tunaona wote huko? Au muone?
Sasa kwa mtungi huu hapana.
Hapa tunaelekezana, sio kwamba tutumie, itakiwa tu test hapa hapa. Lakini hapa tutaweza kuna nini? Hii hozi tungetafuta mwingine, tungepata mwingine.
Chukua nikalete.
Kwa hiyo hii haifai kwa matumizi ya binadamu, sio?
Eh? Hii hozi kwa matumizi ya binadamu sio. Hii inatakiwa ifunguliwe hii hozi, inabadilishwa tu hii hozi. Alafu nafungwa tena nyingine.
Nafikiri Estate manager ameshasikia.
Sawa? Yaani ifunguliwe tu pap, inabadilishwa inawekwa nyingine. Sio hivi, sio salama kwa matumizi, kwa sababu hii gesi yote inaweza ikatokea hapa. Alafu inakuja kuna nini? Sio safi. Kwa hiyo tunatumia neno moja ambalo linaitwa pass, P A S S. Lakini kwa sababu cha kwanza lazima ukate kwanza hii lakili. Kata hii huu tepe. Kukata huu tepe ina maana lazima unyonge. Napendeka kuongezea kiherufi kimoja kabla ya P. C, cut seal. Sawa? Tunakata seal. Lakili kwa Kiswahili lakili. Unakataje? Unanyonga kuelekezea mbele. Unavyonyonga lakili inakatika. Sawa? Kinachofuata ni kupulu. Ni kupulu pini yako. Unapulu vipi? Unaona nilivyoshika mimi mtungi huu. Cha chini ni kibebeo cha mtungi, cha juu ni batani.
Kama nilivyoshika mimi hivi.
Sasa hiyo tripod hiyo huwezi kuitest huko. Hiyo tripod. Hiyo tripod na yenyewe nayo vile vile. Sasa. Shida sana. Sawa eh?
Tukawaka wote humu ndani.
Sawa kama hivi jamani.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoshika hivi, ina maana hiki cha juu nimekiacha kiko loose. Kinachofuata ni kupulu pini yako. Unaingiza tu kidole unavuta hapa. Ikiwa kwenye hendo kama hivi iache hivi hivi. Kama iko kwenye hendo chukua ingiza kwenye kidole, kwenye mfuko. Au unaweza kuweka kwenye kidole kama pete. Yanafuata matumizi ya A. A maana yake arm nozzle at the base of fire. Unachomoa nozzle yako, unalenga kwenye kiini cha moto. Sawa? Unashika hapo. Umeona nilivyoshika? Unashika na mtungi wako. Umeona nilivyoshika mimi? Mguu wako mmoja mbele, mmoja nyuma, unalenga kama hivi. Usije ukasimama sawa
Amina anaweza kubeba hii.
kama hivi. Hapa sio. Sasa hizi hozi zenu hizi zote mnatunza.
Katafute mwingine.
Estate huko anang'aa. Nashangaa moto unawaka baada ya kuzima Unalipua humo ndani.
Yaani hapa hii yote sio, huwezi kuitumia hivi, huwezi.
Tumeka urembo.
Ingekuwa hata poda sawa, poda hii unaweza kuitumia kwa sababu hapa poda inatoka, lakini hii hewa unaiforce. Utaona nitaitest hapa, haina shida.
Hapa hapa. Ah.
Kwa hiyo unashika, unalenga kwenye kiini cha moto ukiwa umesimama hatua tatu kutoka eneo la tukio la moto. Kinachofuata cha kuzingatia, upepo unatokea sehemu gani? Kwa nje upepo unacheza sana, endana na upepo. Unakotokea upepo unatokea usimame hatua tatu, lakini huku ndani kidogo unapoa, unakuwa uko tofauti, unaweza kusimama sehemu aina yote unazima moto wako, sawa. Lakini cha kuzingatia kingine, wakati kama unazima moto ndani, hakikisha unavyozima moto ule mlango ndio kutokea, sawa, uko sawa mgongo wako, sio unazima moto, moto umeanzia hapo, wewe unasimama huko, ushahatarisha usalama wako. Unaenda kawa unaweza kauzima ule moto ukausambaza, ina maana ushafunga nini?
Njia.
Kwa hiyo lazima usimame kule, unauzima moto huko, ili ikitokea wewe unarudi tu kinyume nyume, na mtungi wako unatoka nje kwa usalama. Tumeelewana? Kwa hiyo unashika mtungi wako unalenga hapo kwenye kiini. S ya kwanza ni squeeze handle yako hii ya juu kuelekezea chini, na S ya mwisho una sweep side to side. Kwa hiyo unafagia kushoto kulia, ukiwa unaufuata ule moto. Kufuata moto unavuta mguu wako wa mbele unaenda mbele, na wa nyuma unafuata ule mguu wa mbele, na sio kutembea kwa hatua. Tumeelewana? Imeeleweka hapo? Lakini kwa hii ni dry powder, maana yake ikikaa chini, kwa sababu hii ni hewa tu, lakini hii kunakuwa na dry powder na unga mkavu na hewa nitrogen. Hewa kazi yake ni kupushi unga ili iweze kutoka, na unga kazi yake ni kuondoa hewa ya oxygen na moto uzime, sawa? Cha kwanza lazima usheki kwanza. Kwa nini unausheki? Kuandaa ule unga ukiwa katika ukae katika hali ya ulaini zaidi, kwa sababu ukikaa sana chini ule unga unahama, unakaa chini, unaenda kugonga, unaenda kunasa huku chini, hewa inakuwa iko juu. Kwa hiyo utakavyotumia utashangaa inatoka tu hewa, unga hujatoka, na kitu ambacho hakitakiwi. Kwa hiyo ukifanya hivi unautibua ule unga ili uweze kukaa katika hali ya usawa. Mara mbili tu ukifanya hivi tayari. Kitakachofuata ni procedure zile zile, lakini ushikaji sasa. Hii inashikwa hapa, sawa, kwenye hiki silver, unashika kwenye hiki silver, sawa, unalenga kwenye kinini, kiini cha moto, base ya moto. Sije ukashika hapa, shika hapa, mambo hayataenda sawa jamani, eh? Tumeelewana? Shangaa unabugia hapo, sio sawa hapo. Kwa hiyo unashika hapo, unalenga kwenye kiini cha moto, vile vile utauzima moto wako kiufasaha. Procedure ni zile zile, kufagia tu kushoto kulia, na hii ndio unazima moto kwa haraka sana. Hata kama umeme ukiwa uko live, short imetokea, unaweza kuzima moto wako kiufasaha bila kukata umeme. Mwenye swali?
Swali linaanzia hapo ilipoishia kuhusiana na hizi kuna powder hii na hii nyingine. Ipi ambayo ni salama tunatakiwa kuwa nayo ndani?
Kwa hapa ni hizi carbon dioxide.
Hii haitakiwi.
Hii kwa mazingira haya sio rafiki sana, tunaiweka tu endapo tu ikitokea, kama haipo basi, kama ipo hii nyingine unaweza kutumia, lakini hizi ndio rafiki kwa mazingira haya, sawa, ndio rafiki kwa nyumbani. Nazo vile vile hizi carbon dioxide na fire blanket unaweza kuwa nazo, lakini watu wengi sana wanaogopa kuzinunua carbon dioxide kwa sababu ni gharama kubwa. Hii ni kilo 9. Hii unaiona kilo 9 dry powder. Gharama yake inaweza kazidi sana labda kwenye 90,000, imezidi sana 90,000, lakini hii 150,000. Tofauti huko hapo. Lakini ubora wake hii unaweza kaitumia pap, moto ulikuwepo kidogo pale jikoni kwa uzima, baadaye unaweza kaitumia tena. Hii ukipresi mara moja tu, hata mtoto akitest pap, imetoka hewa kidogo, inatakiwa ukaujaze tena. Sawa? Ndio tofauti kwa hapo. Lakini vile vile ubora wake hii ukizima mazingira yanabaki kuwa salama, kama hivi yanabaki hapa hapa hivi hivi. Hata hiyo nguo yako kupuliziwa kwa mgongoni Inatengeneza ubarafu, baadaye ule barafu unayeyuka. Ndio maana hata kwenye chakula ukipulizia, labda sufuria ilikuwa limewaka moto, ukipulizia kile chakula baadaye kikipona ukitumia tena. Hii huwezi kutumia, utofauti unakuwa hivi. Sawa? Kila kitu kinakuwa na ubora na gharama, inakuwa na bora zaidi, ambacho kina gharama kinakuwa na. Tumeelewana hapo?
Pamoja iko safe zaidi.
Basi baada ya kusema hayo, maswali mengine yatakuwa pale nje.
Haina explanation date. Haina explanation.
Sasa tutatumia ipi hapo?
Tutatumia hata poda hii. Na hii tutaenda kuitesti tu hapo, utaona jinsi inavyotoka hapo. Sawa? Kama itatoka au itafanyaje tutaelewa hapo nje.